Mimi nawahamasisha wananchi wangu siku ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 wajitokeze kwa wingi ili kuja kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kutosha. Changamoto ambazo zilizobakia, mimi lengo langu ni kupata barabara mbili zinazotoka na kuingia. Pia kuna mito midogo midogo ambayo tutanunua makaravati ili kutengeneza hizo njia zisipite kwa muda wote. Pia tutaweka sehemu korofi vifusi ili tupate usafiri na sisi wa daladala zinazotokea mjini kuishia Lingato, sababu stendi tunayo. Tutengeneza barabara ya kutokea barabara kuu Mwasonga na ingine barabara kuu ya kutoka Ufundi Baskeli Temeke kuingia mtaa wa Lingato wilaya ya Kigamboni. Baada ya kupata muhula mwingine kuhusu sekta ya elimu, tutawaomba wananchi tushirikiane ili kumalizia shule ya msingi ili watoto mwakani waanze darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi tunataka tuwaambie Watanzania kwamba waendelee kutupatia imani, waendelee kutupa imani kwa sababu pale ambapo tuliposalia tunaendelea kupakamilisha. Kwa mfano miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya zahanati, miundombinu ya elimu. Tunaamini kabisa kwamba hata mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ambaye kwa awamu nyingine tena ambaye anaitwa Cosmas Kulwa Sombi anakuja tena kwa awamu nyingine na amepita kwa kishindo kwenye kura za maoni. Kwa hiyo bado Watanzania wa Lingato tunamwamini kwamba yeye atatekeleza maeneo ambayo bado haijakamilika. Kwa hiyo ni waombe wa mama, ni waombe vijana, ni waombe watu wote kwa ujumla kwamba waendelee kuiamini na kumwamini mwenyekiti pamoja na wajumbe wake kwamba ndani ya miaka mitano hii ambayo inayokuja kwamba wapo tayari kutekeleza, tupo tayari kutekeleza nikiwa kama katibu mwenezi wa Lingato kwamba hatuna mashaka. Na bado pia nitumie fursa hii ya kwamba kumpongeza mama yetu mpendwa Mama Samia kwamba kwa kutupatia miundombinu ya umeme, miundombinu ya elimu, miundombinu ya aina mbalimbali, na tunaamini kwamba chanzo cha ushindi huu ni serikali za mitaa. Kwa hiyo Watanzania watuamini, wasio na wasiwasi.
Kama mimi mwenyekiti wa chama, kwanza kabisa wenyekiti, yani wananchi wa mtaa wa Lingato wamemwamini kwa kiasi kikubwa. Mwaka wake huu kama Mwenyezi Mungu akimjalia utakuwa kwamba sio wa 20 basi wa 25. Kwa hiyo wananchi ile kuwaamini, basi na yeye hajiaminishi kwa wananchi vile ambavyo vilikopo hamevisimamisha, yani hamevisimamisha kwa muda, basi haviendeleze ili wananchi waendelee kumwamini na kumwamini tena.